Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ametoa taarifa na amefunguka kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Ahly Football Club akiwa pale Zambia katika majukumu ya timu ya taifa. Ameelezea alipokuwa anahojiwa na waandishi wa habari ni namna gani kama mchezaji wa Simba amejiandaa kuelekea katika mechi hiyo ya Ahly dhidi ya Simba Sports Club ya tarehe 29. Binafsi alisema kwamba anaizungumzia nafsi yake kwamba yuko tayari na amejiandaa vyema kwenda kupambana, kwenda kuipigania Simba Sports Club, na anaelezea kwamba ni moja kati ya mechi ambayo itakwenda kuwa ngumu, moja kati ya mechi ambayo itakwenda kuwa ni mechi ya kipekee sana, kwani zinakwenda kukutana timu mbili zenye ubora wa hali ya juu, timu mbili ambazo of course zina lengo la kuwania hatua inayofuata ya kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali, na hapana shaka nafahamu pia ubora walionao Ahly Football Club na uzoefu waliokuwa nao, lakini pia aina ya wachezaji waliokuwa nao na malengo ya Ahly Football Club si kutinga hatua ya nusu fainali, bali ni kutinga hatua, ni kutoa taji hilo la klabu bingwa barani Afrika, na hapana shaka hicho ni kitu ambacho ya Clatous Chota Chama amekizungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini pia akielezea kama timu kiujumla inajiandaa vyema na anafahamu wapi timu ilipo na wanafanya kitu gani. Anatambua kwamba timu iko Zanzibar na iko katika maandalizi ya kuweza kuinyoa Ahly Football Club Nation, na of course this time around amezungumza pia the way they have been preparing, the way they are prepared to make sure that they knock out Ahly Football Club, and they don't want to end in the quarterfinal stages. They have always been ending in the quarter final stage, but this time around they just want to go far. They just want to develop their standard by reaching the semi-final, which is very possible, which is possible obvious. Ingawa hajawa disrespect na hajaonyesha hali ya kuto kuwaheshimu Ahly, akiamini ni timu bora na inaweza kufanya maamuzi na inaweza kufanya of course kitu cha kitofauti wakati wowote na saa yoyote. Lakini kimsingi pia amezungumza juu ya baadhi ya nyota ambao wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu hiyo, akimtaja nyota Willy Osamba Onana akimrespect. Lakini pia katika ligi kuu soka Tanzania bara aliulizwa ni mchezaji gani ama ni kiungo gani hasa ambaye anavutiwa naye na aina yake ya uchezaji, basi alimzungumzia Stephane Aziz Ki akisema kwamba huyo ni mchezaji ambaye anavutiwa naye na of course ni kama anajifunza vitu kutoka kwake na mara nyingi amekuwa akijifunza vitu kutoka kwake na ni marafiki. Anasema kwamba wanachat, wanaongea na communicate hapa na pale. Ni kitu ambacho pia kimekuwa kizuri kwa wachezaji ambao ni wakubwa kuongea na kufanya na kuwasiliana kwa namna moja ama nyingine, inaleta tija, ina motivate, ina encourage to the large extent, na so far imekuwa ni hivyo. Na katika hali ya kawaida mchezo wa mpira wa miguu si mchezo ambao pengine inatakiwa mmoja aonekane labda ana kinyongo na mwenzake. Hapana, ni katika kufanya appreciation, unatakiwa ku appreciate uwezo aliokuwa nao mchezaji mwenzako ili.